Kujadili na kupanga pamoja jambo hili kubwa la elimu katika mkoa wetu wa Tanga. Nafurahi kuwa mgeni rasmi wa kufungua jambo hili, lakini pia kuwa mshiriki katika jambo hili ambalo lina umuhimu wa kipekee. Tunakabiliana na ile CPD, a clear and present danger katika mkoa wa Tanga. Sasa hili halina cha kusema kwamba mpaka apatikane fulani apatikane fulani au ni alikwenda fulani. Hapana, sisi wote tunaokuja hapa tunawajibika katika jambo hili. Ndugu washiriki, elimu ni miongoni mwa sekta zinazopewa kipaumbele katika maendeleo ya taifa letu kwa muda kwa historia yote ya taifa letu. Sasa leo tumekuja kuzungumzia jambo ambalo lina mustakabali wa pekee katika maendeleo ya mkoa wa Tanga. Elimu, elimu, elimu. Mkuu wa mkoa, na waomba waheshimiwa wabunge washiriki kwenye jambo hili, na waomba waheshimiwa madiwani washiriki kwenye jambo hili, kwa sababu wao ndio wawakilishi watakwenda kusema kulisimamia kule, pamoja na kamati za ulinzi wa usalama katika ngazi mbalimbali zisimamie swala ya utoro, mimba za utotoni, unyanyasaji wa watoto haswa watoto wa kike. Na hii generally ni swala la kuhakikisha kwamba watoto wanasoma katika mazingira salama.
Kongamano hili la wadau wa elimu kwa mkoa wetu wa Tanga kwa mwaka huu 2022 linafanyika kwa mara ya kwanza. Kongamano hili linalenga kutathmini taaluma na elimu kwa ujumla kwa maana ya mwaka tuliomaliza mwaka 2021 na kujadili kwa pamoja rasimu ya mkakati wa kukuza taaluma na elimu ili mkoa wa Tanga na halmashauri zake ziwe miongoni mwa mikoa na halmashauri zinazofanya vizuri nchini. Aidha, malengo ambayo yametufanya tukutane leo katika kongamano hili ambayo ni malengo mahususi ni pamoja na kutathmini mafanikio ya mfumo shirikishi wa ufuatiliaji elimu na tathmini katika elimu.
Changamoto ya ufaulu wa elimu na kuweza kupatiwa uzito wa aina yake, hasa tukiamini elimu ni msingi wa maendeleo endelevu. Chimbuko la jambo hili ni matokeo yasiyopendeza ya elimu kwa mkoa wa Tanga kwa takriban miaka 3 iliyopita. Taarifa iliyopata imelenga zaidi kwenye ufaulu kwenye ngazi ya mkoa. Ukituweka mkoa wa Tanga kitaifa, bado nafasi yetu ni duni na kiasi haitupi raha tunapozungumza mbele za watu. Kwa maana hiyo, Sauti ya Tanga waliguswa. Swala hili tunaangalia maslahi mapana ya mkoa wa Tanga. Mkoa wa Tanga tumejaliwa kuwa na fursa nyingi za kiuchumi, lakini bila kuwa na elimu bora, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutashindwa kujipanga kuweza kukabili uchumi unaokuja wa bomba la mafuta. Tutashindwa kutumia uchumi uliopo wa bahari yetu. Tutashindwa kutumia uchumi uliopo kwenye mazao ya kilimo. Tunahitaji elimu, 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 elimu bora.
Na kongamano kubwa sana ambalo mmelishuhudia la wadau wa elimu wa mkoa wa Tanga. Walikuwa wana discuss kuhusu maendeleo na performance za elimu, na sisi kama benki ya NMB, nilivyosema hii ndio benki kubwa, tumesponsor hili tukio lote. Sisi ndio main sponsor. Kwa hiyo na tumesponsor kwa sababu tunapenda kushirikiana na jamii. Tumemuunga mkono mkuu wetu wa mkoa wa Tanga Bwana Adam Malima na wadau wote wa elimu wa mkoa wa Tanga, kwa sababu NMB tunasema karibu yako. Sisi tuko kwenye kila eneo, tupo pamoja, tunapenda kushirikiana na serikali na tunamuunga mkono rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu katika swala zima la maendeleo.
Kwanza sisi ni wadau wa elimu kama tulivyoshiriki kwenye kongamano hili, lakini sisi kwenye elimu specific tunachokifanya sisi waga tuna kwenye sera yetu ya benki tuna sera ya kurudisha kwa jamii. Sisi kama benki kubwa tunapata faida kubwa kwa jamii na wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tuna sera ya kurudisha kwa jamii 1% ya faida yetu. Sasa kwenye 1% ya faida yetu, maeneo ambayo tumeyalenga sisi kama benki ni mojawapo ni eneo la elimu, lakini kuna afya na majanga. Sasa kwenye elimu tunafanya shughuli mbalimbali ambapo pia tunarudisha kwenye elimu upande wa madawati, mabati na vifaa vya ujenzi vya elimu kama sehemu ya kusponsor au kurudisha kwa jamii, ambapo Sisi tunafanya biashara. Kwa hiyo sisi kama wadau wa elimu na maendeleo tunafanya hilo, lakini pia sasa hivi tumeboresha zaidi hii sera yetu ya kurudisha kwa jamii, ambapo sasa hivi tumeingia upande huo wa elimu, tumeingia kwenye mambo ya kusponsor, ambapo tuna sponsor wanafunzi wa elimu ya juu kwa maana ya kidato cha 5 na 6, lakini pia kwenye chuo kikuu bado pia tunatoa sponsorship ya kuwasomesha wanafunzi kwenye hizo level za elimu.